Hello, hello, beautiful people. What's up? It's a new day, it's a new dawn, and we thank and appreciate God for everything that has happened to us. We appreciate the level of the mission that we are at. Yeah, mambo si magumu rahisi, hakuna rahisi. So we just have to follow on the instructions that tunapewa. We have to work on the pace that we are given, and I'm sure we are going to win. Bit by bit tunashinda, si ndio? Nasema tipito tipito, you will one day too. Hakuna kitu kaa hiyo bwana. Move by move by move, siku moja tutafika, tutafika na tunamaliza mission yote. So right now tunasema go hard or go home. Kaza mguu tuende. We are not going to fail, we are not going to stop. Hata kaa njaa inatupiga ni sawa. Ni sawa. Yaani jana mlisema tu tuendelee kulala kwa karuka. Hey guys, hey guys, hey guys, I thought. But hi Sulu, hi Sulu. We appreciate everything that God brings forward to us. And tunashukuru sana. As the mission began yesterday, I believe we saw onto the level we put ourselves into. Na mimi niliboeka sana sana sana. Wekayo. Yaani wewe unaacha tu mzee anaingia, ana overtake, anafanya zile mamchezo. Hii. Yaani wewe Wakurara, we relax.
Toeni hapa,
Kutoa hapa unataka kuenda wapi?
nitoeni
Tukupeleke wapi?
pali pazuri, pali penye msichana yuweza ekwa. Kwa nini mnaniweka hapa?
Wewe nikuulize penye unakaanga huko, penye unakaanga huko unataka kuniambia nakaanga wewe enda kuweka, mimi nishakwambia enda kuweka kofi.
Nitoeni hapa, nitoeni,
Ni vile tu. Ni vile tu. Wewe nyamaza. Usikia Wakurara ananiambia nini? Ati wewe msichana ni mrembo ati usimpige.
nitoeni hapa,
We
nipelekeni mahali pazuri.
Tulia hapo.
tukupeleke uende ulale kwa maji.
Sitaki kwenda kwa maji.
Unataka?
Pali pazuri, pali penye nitakula, nitalala, nitasikia raha.
Hey, tutasikia raha.
Nitoeni hapa.
Hey. Wewe unajua hapa hakuna babako, hakuna bwana yako hapa, hakuna like ati pale utakula utalala utasikia raha. Kwanza tu kuna bahati jana ulilala place mzuri. Wakurara nyamaza. Bwana huyu Wakurara shida yake iko wapi?
Nitoeni
Unataka kwenda wapi sasa?
Wewe pia unamuuliza unataka kwenda wapi au unataka kwenda wapi sasa?
mahali pazuri,
Mahali pazuri ni wapi? Wewe unajua wewe.
Useme wapi?
Kwanza huyu msichana ametusum.
Hoteli ama wapi?
Wewe unataka kupeleka huyu msichana kwa hoteli.
Si namuuliza ndo nijue.
Kae wewe ushaanza kumkrashia, si ndio?
Nauliza ndo tujue.
Oh. Ndo maana nyinyi na Wakurara mnaendana. Jana hata hukusumbua Wakurara, juu mnaendana.
Sasa kaa tunaendana aliingia kwa nani?
nitoeni hapa.
Ah ah, hiyo si issue. Mbona nyinyi unataka kumpeleka, oh, unataka kumpeleka date? We, huwa anataka kupeleka date. Uende date at least huko utakula vyema kama msichana.
Nitakubali kwenda huko, bora iwe ni kuzuri.
Ah,
Nitakubali kwenda huko.
Mi sina pesa bana.
Basi nipelekeni mahali penye mnaishi,
Wewe Jonte jua pe utampeleka.
nitampeleka wapi? Si wewe unasema unataka
Nakwambia baki
mahali penye mnaishi
kumpeleka date.
tu hapa, abaki tu hapa basi.
Pali na anaishi.
nyinyi hapa.
Ati
Anataka huu ni nani? Anataka tumpeleke pali anaishi.
Nipelekeni mahali penye mnaishi nyinyi hapa, wewe hapo na mwenzako.
Na pali nani anaishi? Ndio ufanye.
Niishi huko. Mbona mmenifungia hapa? Nafanya nini hapa? Mmenifungia hapa kwa nini?
Wakurara, katika jina la Yesu nitakuchapa viboko hata kama wewe ni spirit bwana. Hii mchezo yako sitaki.
Mlichukua nguvu zetu, sasa mnatufungia. Nini shida na nyinyi?
Nyinyi ni akina nani?
Nitoeni hapa
Zetu ni akina nani?
ama mturegeshe nguvu zetu.
Zenyu ni akina nani?
Na chenye tunahitaji ni nguvu zetu, turegesheni nguvu zetu.
Wewe unajua uko na bahati tu niliambiwa tu sijui uone. Mimi nimeshakuweka kofi. Mi nayo mi si mchezaji. Sichezagi. Wacheza na mimi. I don't play oh. I can patapata your head.
Na yule mwenye mlimuua hata si mama yangu. Yule mwenye mlimuua si mama yangu. Huyo hakuwa mama yangu. Nitoeni hapa, nijaribu kuambia ukweli. Na pale penye niko nalipwa, ninatumia pesa.
Sasa wewe unasema nini?
Ndio maana yake niko hivi.
Sasa unataka tukulipe kuka. Hey, wanawake.
unataka tukulipe juu uko na sisi ama?
Wanawake, women. Women.
Kwani unatusaidiaje sasa?
Na mbona mumeniweka hapa?
Ndio tukulipe.
Mi natumia pesa, mkinilipa mtaona chenye nitawafanyia.
Ai, Jonte unasikia hayo maneno?
Si ni wewe anataka umpeleke date.
Sasa amesema wapi kitu kaa hiyo?
Kwani si hujasikia we, si
Wacha kuniekelea bana.
Nifungulieni hapa basi kama muelewi.
Wewe mbona unaniekelea wewe John?
wewe umefungiwa wapi?
Nifungulieni niende.
Oh, nimesahau. Pole. Lakini sasa tuongee tu kweli. Where is she? Huyo mwanamke ako wapi?
Mwanamke mgani?
Wacha kuniuliza mwanamke. Mimi nakuchapa na slippers. Nimekwambia yakupatapata your brain so.
Huyu namjua huyo mwanamke? Mi simjui huyo mwanamke. Mwanamke mgani?
Bwana, wacha kunicheza akili bwana. Niambie tu penye
Si unaambia ni mwanamke mgani? Wanawake wako wengi.
wanawake wewe unajua mgani naongelelea?
Mwenye unajua, huyo mwenye anajua ndo aseme.
Sijui.
Huyo mwenye unajua ako wapi?
Sijui yuko wapi. Si mlimmaliza? Ama mkummaliza? Si mlimuua?
Wewe unajua.
Na mkampokonya nguvu zake mkamuua.
Wewe bana Kai. Mbona watu
Sasa mimi najua yuko wapi.
Ati Jonte tukampokonye.
mpokonya ni nini?
Na chenye nahitaji ni mwili wake. Si mlimuua na sijaona mwili, nileteni hiyo mwili ya huyo mama.
Unasikia unasikia Kiswahili kupokonya.
Nileteeni hiyo mwili ya huyo mama.
Mama mgani? Wewe unajua mama mgani?
Mwenye alikuwa unamuongelelea.
Wewe pokonya ni nini? Oh, pokonya.
Wewe ulikuwa unamuongelea mama yupi?
Bwana umsha, mi kusema tu kweli Kai. Itabidi tuambie hao maholy ones watupatie tu ruhusa ya kutorture women.
Ama mlimuoa?
Juu kama women anaweza kupiga kofi, mbona wewe
Mlimuoa.
Sasa tukawa nani huyo?
usimpige kofi?
Huyo mama mbona simuoni sasa? Nguvu zetu mlimchukua mkamchukua na yeye, nguvu zangu mkachukua.
Sasa uliona tukifanya harusi ndo tumuoe.
Bwana, unajua unafaa kutupeleka place tunafaa kuenda. Tuko hata tumekupatia hadi tukakupatia.
Nimewaambia munilipe ndo nifanye kazi. Hata hizi vitu zenye nafanya ninalipwa ndo ninafanya hivi.
Nani ndo anakulipa?
Bosi
Huyu ana bibi atakulipa.
We Jonte, unajua kuna kitu anataka kusema na wewe unaleta mchezo.
anilipe sahi.
Umesikia kitu amesema?
Amesema analipa.
Huyo boss ni nani?
Bosi yangu.
Nani anaitwa nani?
Na si lazima umjue.
Jina. Si lazima nimjue na tutajuaje, tutakusaidiaje kaa tumjui?
Hawezi mjua huyo bosi.
Huwa anakulipa pesa ngapi?
Oh, wameanza kurusha makio zao tutawaona. Wameanza kurusha, unaona?
Na mbona nasongelea hizo vitu?
Wewe mbona umeunganisha hiyo?
Mimi sijaunganisha, mimi nimeenda kushika hivi ikatoroka boom, ikashikana.
Haya, wewe shauri yako. Kitu kifanyika hapo.
Tukifanyika si tunapasua. Si kitu wanataka kufanya ni kuona. Haipasuki Kai. Haipasuki.
Huyo boss umlipa pesa ngapi?
Wewe unafikiria boss na hii kitu ipasuki imeruka out of nowhere. Sasa tu.
Hiyo kitu haiwezi pasuka.
Unajua huyu madam ako na information.
Sasa tuone watatuona.
Njooni mnifungulie.
Tukufungulie wapi? Wewe tupatie information tunataka na tupeleke place tunafaa kuenda.
Nifungulie. Nilipeni niwaambie.
Boss wako ni nani? Huyo mwanamke ako wapi?
Nilipeni ndo niwaambie.
Unalipwa pesa ngapi?
Mlikuwa mnafanya kazi wapi? Kai, unauliza pesa ngapi?
Si lazima mjue hizo vitu.
Si ndio nijue, labda ni tajiri na tujue.
Sila unataka kuoa tajiri.
Mpaka nione huyo mama ndo niwaambie kila kitu.
Wewe usikii njaa we Jonte.
Sasa nikisikia jana nataka chakula kutoka kwake.
Ama acha tu. Acha tu basi.
Chakula gani? Mmeleta chakula hapa? Hapa kuna chakula yoyote.
Chakula ya kimwili na kiroho. Anaitwa Yesu Kristo.
Hamtaki damu.
Hizo nini unatuambia?
Wewe ni kama unataka damu.
Mtanifungulia hapa ama mnifungulii?
Woman. Mimi unajua mimi ni
Unawezaje niweka hapa wewe? Nifungulie hapa, nataka kwenda kukaa mahali fresh.
sasa nawezaje kuweka hapa?
Nitoe hapa.
Kwani kuni umelala penye huko umelala ama penye huko kichwa inakuuma?
Nitoe hapa. Hauwezi nitoa?
Penye huko kichwa inakuuma.
Ndio.
Si ni mzuri, at least we will be saving for the society. Kichwa ikikuuma. Kaya, mimi niko tu karibu kupiga huyu mwanamke kofi sasa.
Weka tu karibu na yeye sasa kitu ikifanyika
Jaribu
Sasa ya
hapo.
kunigusa.
tumemfungia hapa.
Niachilieni niende, nimtafute huyo mama na nitafute nguvu zangu. Ama hivyo mnigawie hizo nguvu zenu.
Gawia nguvu zetu, unarudi
Nitawasaidia.
We kijana, kijana,
kwa Mungu.
Siwezi rudi kwa Mungu.
kijana,
Mbona usirudi?
Siwezi. Chenye nahitaji ni nguvu zangu ama mnigawie nguvu zenu nifanye mambo yangu.
unajua mambo inapelekwa pole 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 pole, mambo inapelekwa pole pole.
Wewe umetoka wapi sasa tena?
Ukipeleka huu kicha msichana mbio mbio, kijana mre, hebu shika hapa hii mambo ya Gen Z, Gen Z ya hii, hebu shika hii, hii ni ya nini?
Msichana mrembo tena nini?
Acha kuongea mambo yenye sielewi.
Hii ni ya nini hii kijana?
Naweza nitoa hapa.
Hii mambo ya jinsia, shika hapa.
Wewe unajua ni ya nini na una
We msichana mrembo mdogo kama huyu anapelekwa pole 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 pole, kijana.
hapana.
We msichana mrembo, salam alaikum.
Kuna
Unamsalimia nani hivyo?
Ako na madharau. Ni watoto wa siku hizi mko na madharau. Ni watoto wa siku hizi mko na madharau.
Mi ni mtu akinipeleka mahali pazuri nitamwongelesha vizuri.
Salamu alaikum.
Mkiniacha hapa nitaongelesha venye nataka.
Salamu alaikum.
Wewe umetumwa?
Salamu alaikum.
Umetumwa?
Jibu salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Hivyo unapeleka pole pole. Ukipeleka yeye hiyo, peleka yeye kama wakulala, kama mababu wa mababu. Yeye mababu wa mababu wake walimtoroka.
Mababu na mababu wametoka wapi hapa?
Walimtoroka. Sasa unasikia vile anatema tema mdomo, anatema tema mdomo, anatema tema mdomo.
wewe wakulala, unajua wewe unaleta mchezo.
Nimekwambia mambo unapeleka pole pole.
Mababu wa mababu.
Anatema tema mdomo, anatema tema. Sahii wako hapa wanajaribu kusikia. Kusikia anataka kuongea aje. We msichana mdogo mrembo, naweza kupatia mtoto yangu uoe. Eh? Juu unaona, unaona ama nikupatie huyu mtoto wangu mwingine uoe.
Sitaki mtoto yoyote. Chenye nahitaji nitolewe hapa niende nikamuone mwenzangu.
Na mbona jana ulikuwa unajifanya ati oh, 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 huyu ni wangu, huyu ni wangu.
Ile ilikuwa nalipwa, ile ilikuwa nalipwa, natumia pesa.
Unatumia pesa
Ndio.
Saa hizi uko na pesa ngapi basi? Kama unatumia pesa.
Unaona, unaona wanakusikia, wanakusikia.
Pesa yangu sasa imenishia, ndio sasa ninatafuta pesa.
Sasa unatafuta pesa. Msichana mdogo kama wewe, msichana mdogo kama wewe unatafuta pesa ya nini?
Na pesa zatoka kwenu.
Upeleke wapi?
Natafuta pesa.
Upeleke wapi?
Nifungulieni mtaona chenye nataka kufanya. Nitoeni hapa.
Msichana, pata adabu mbele ya mzee. Unaona vile wasichana wanafanya kazi hapa eh? Ndio nakwambia usioe msichana ambaye atakusumbua kwa ndoa. Unaona mimi nilioa msichana mrembo, akanitandaza, akanipakasa, akanipakacha na nikapata ndoa mzuri, akanizalia watoto.
Niregesheni nguvu zangu basi.
Watoto wangu wakaenda wakamalizwa na watu kama hawa eh?
Wakina nani?
Unaona watu kama hawa.
Usinifananishe na mtu mwenye simjui.
Kwanza unaona vile ni mweupe, huyu ni hatari huyu.
Kwanza ako na mweupe, alafu unaona kaka kitu, unaona
Wewe sasa unafanya nini?
Acha kunigusa.
unaona kaka kitu, ako ka kitu ako akienda anakutingizia kiuno hivi,
Acha kunigusa.
Sasa hizo ni nini unafanya?
unaingia box, ati anakuambia hello, mambo mambo, ati anakuambia mambo, waweza nipeleka deti. Unaona vile yeye amekwambia upeleke deti, akishakutingishia hivyo hivyo hivyo, ati atembea, wewe umeenda, we msichana, we msichana, hebu tuambie ukweli eh?
Wewe wakulala, wewe leta tu mchezo hapa.
Ukweli gani?
Tutakusaidia sisi mimi kama Wakurara, uliona nguvu niko nayo eh? Uliona nguvu kijana mdogo ako nayo si we msichana hapo na kichwa mzuri kweli.
Nipunguzie basi nguvu zako.
Nawaambia Wakurara, kazi yangu ni gumu, kazi yangu ni gumu kuongea na watoto wadogo wadogo kama hawa, gumu. We msichana we, hebu niambie yuko wapi yule msichana mwenye ako na nywele nyeupe pepepe kama nuru gizani?
Si mulimumaliza ama mkummaliza?
Hapana, wewe uliona vizuri akitoroka.
Kama tulimmaliza mbona wewe umebaki?
Wanatorokea wapi na anataka nini? Unajua vijana wadogo wadogo, vijana wadogo, yes, hakubaki ule ni
Kama tulimmaliza mbona yeye amebaki?
Mimi mwenyewe nahitaji kumtafuta. Ndio nawaambia muniachilie niende nimtafute.
Ama pia si tukumalize hapa saa hii.
Hapana, haifai, haifai.
Nimalizeni.
Unajua nikipatiwa nguvu gufu gufu,
Mbona anaongea na kiburi hivyo?
Nyinyi ndio mlimfukuza mwenzangu na sijui alielekea wapi.
ana gufu atukufu msichana, unajua ile gufu wa kulala konayo. Kwanza saa hii sijui nichukue mwili au kijana niende ni flex muscle eh, unajua imekuwa miaka mingi sana,
Mlimpiganisha na chini huko mkampokonya nguvu zake. Mkamtafuteni.
Nendeni mumtafute mniletee hadi hapa.
We. Ai,
Kwani ako na pesa yako?
unajua tunafaa tuchukue maji tumzunguke mara tatu, alafu tuchukue mara saba.
Ako na pesa yangu bali yule ni mwenzangu.
Ah, maji itaka kuanguka bwana. Ona hii maji na hata hapa. Wapi? Wapi? Ah, ndio hiyo. Nimeona. Nimeona. Eh, nimeona. Kuja bwana. Toka chini bwana. Nimeona. Haya. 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 Wameanza kujaribu. Wewe kijana. Kijana, hebu iba iba. Iba. Iba wimbo. Iba wimbo.
Sasa nitaimba aje sasa?
Iba wimbo yoyote. Iba iba wimbo, iba wimbo. Nikizunguka hey, ataanza kujifanya kama nyenye. Alafu aanze kuongea. Iba wimbo, iba wimbo. Iba. Iba. Iba iba.
Nionyesheni mwenzangu.
We mwenzako utapata. Mwenzako utapata. Nimekwambia wakulala hako na kufu. Msichana mdogo mrembo kama wewe. Mimi sasa ningekuwa hai, ningemwambia niko na mali. Nipatie kijana yangu. Hey, najua ulidhani nitasema niko na mali, niende nimuoe. Hapana. Wakulala afanyagi wewe, unajua wewe unafikiriaga vibaya.
Sasa nani, sasa nani amesema hivyo? Si ni wewe?
Unafikiri msichana.
Nionyesheni mwenzangu pale penye yuko.
Haya, amuka twende tumuonyeshe. Amuka, amuka, amuka. Unajua msichana,
Wewe ndo unatuonyesha penye yuko.
Mi sijui mahali penye yuko.
we msichana, sikiza wazee.
Si nyinyi ndio jana mlienda na yeye?
Twende, twende, twende. Unafaa kusikiza wazee. Wakulala akituambia ruka, unaruka, ruka, hebu ruka, ruka hivyo. Wakulala akikwambia ruka, unaruka. Wakulala akikwambia inama, hebu inama, inama. Wakulala akikwambia inama, unainama. Haya, amuka sasa, twende. Wasichana wadogo, nakwambia wasichana wadogo wanafaa kusikiza wazee. Wewe kazi yako ni kutingisha kiuno, kutingisha kiuno, kutingisha kiuno, kutingisha kiuno.
Sasa nani ametingisha kiuno?
Unatingisha kiuno sana, utavuja kiuno. Hiyo kitu iko na kazi moja tu ya kukojoa. Ukishida unatingisha kiuno, unatingisha kiuno. Uliona kama ule rafiki yako anatingisha kiuno sana hadi ananyang'anywa, ananyang'anywa hiyo nini, hiyo nini ananyang'anywa.
Sasa nani ametingisha kiuno sasa?
We msichana, tembea vizuri
Na mwenzangu yuko wapi?
Wewe ndo utatuambia.
polepole, wacha kuharakisha hivyo. Unaharakisha mzee, mzee hawezi tembea haraka. Oh. Nilisahau niko na mwili ya kijana. Oh, kumbe hata nainama bure. Kumbe hata nainama bure. Ah, nilisahau niko na mwili ya kijana. Mbona hukuniambia hii? Mbona twende, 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 twende. Unajua we mwanamke ama haya kaa sasa, si hapa ni mahali pazuri unaweza kaa ama utaki bado?
Naweza kaa hapa.
Ah, sasa itabidi utuambie. Nakwambia msichana unapeleka polepole. Mababu wa mababu wanajua mengi. Ukipatia msichana mampresha mingi hata atakula fea. Hapo ndo unapata anakula fea. Unatingisha kiuno lakini hata humpatii mambo mazuri mazuri. Unajua kwa ndoa si pesa tu na kutingisha kiuno.
Si mnipeleke kwa mwenzangu.
Sasa wewe unaongelea ndoa tena.
Nawaambia njia ya kupelekana na mwanamke kwa ndoa, hufai kutingisha tu kiuno, unatingisha na ongea na mwanamke polepole. We msichana, mimi nakwambia hivi, ukituambia kule ambapo yupo na utuambie mambo yote, tutakusaidia. Utapata bwana mzuri.
Mi sijui mahali penye yuko. Mi mwenyewe namtafuta yeye. Si jana nyinyi mlibaki na mimi pale mkinisaidia.
Na unajua huu msichana amesema ati mama yake si ule mwenye ati na hiyo ni nini anasema?
Kumbe kijana uko na masikio mzuri,
Hiyo ni nini alisema?
Huyo mamangu sio mwenye aliuawa.
uko na nguvu ya masikio.
Mama yako ni nani basi?
Mbona unadanganya rafiki yako?
Ni huyu mwanamke mnatembea na yeye?
Utuambie.
Sidanganyi, mi ni kazi yenye nafanya na nalipwa.
Ah,
Ama ni ule mwanamke mwenye mlikuwa naye jana ndio huyo?
jua
Siwezi waambia.
jua kama
Mbona usituambie?
Atawaambia mwenyewe ukweli.
wakulala, jua vitu lazima ifanyike, vitu
Unajua tunaweza kufanya useme saa hii.
Nifanyeni.
ifanyike, vitu lazima ifanyike, vitu lazima ifanyike, vitu lazima ifanyike. We msichana, sasa itabidi utuambie, itabidi utuambie sasa, ama tutakufanyia
Itabaki utuambie sasa.
Hakuna kitu yenye nitaongea.
ile. Unaona mababu wameanza kukuja, mababu wa mababu. Haya, we rudi huko, ametoka nje ya kawaida, rudi huko, rudi, rudi.
Rudi.